Peter,
Yes.
kwanza nikushukuru kwa kuniamini, maana si watu wote wanaweza kuamini mtu kiasi kama hiki, hasa kakake. Lakini acha niseme Mungu akubariki kwa kuniamini mimi mdogo wako, na endapo nitakuwa ni nafanya makosa, kakangu utanisamehe, ila mimi nimejitahidi kadri ya uwezo wangu nihakikishe kwamba kila kitu kinaenda sawa. Ila hata hivyo, kwa nimekuita ili nikuoneshe mahali umeniachia na mahali nimefika, kisha nikukabidhi mwenyewe mali yako. Sasa kuanzia hapo naona itakuwa nakusikiza utakachosema, nitafuata.
Kwanza nikushukuru,
Asante.
maana si wote wanaona bidii nafasi hiyo. Mimi nikushukuru wewe kwa sababu ule muda ambao nimekaa nje sana ni muda mwingi, Na mimi mwenyewe sikutazamia kuwa nitakuja kupata nafasi hii vile umeendelea.
Kweli.
Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakupatia pongezi, na sijasema eti ukinikabidhi mali yangu basi ndio wewe umeachana na mimi. La hasha, mali ni yako, mali ni yangu. Maana laiti ingebaki huko, si wewe ungeendeleza na hii kampuni Eh.
Kabisa.
Kwa hivyo tutafanya kazi pamoja na tutazidi kushirikiana. Elewa hii kazi yataka watu, yataka ufanye kazi, na mimi peke yangu siwezi. Naona wateja ulikuwa nao, mimi sijawajua zaidi, wewe ndio unawajua zaidi. Kwa hiyo tutazidi kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo nashukuru sana kwa hatua ambayo umepiga ndugu yangu, asante sana.
Okay, sawa. Na vipi kuhusiana na zile document ambazo labda ulipatia ile wakili? Maana naona sasa hivi shemegi aliamua kuingia mitini akijipiga kifua akidhani yeye labda asha,
Ah.
lakini hii game umecheza
Ah. Bwana, katika hali hiyo ni kujaribu mtu.
Kweli.
Eh, ni kujaribu mtu. Yule shemeji yako alifikia wakati kama kuna naona mikakati yake na mimi inaenda vibaya, naona inaenda vibaya, kaona wacha nijaribu huu mtihani huu nione, je, nikiwa na shida mimi naweza nitunda.
Unaweza kuja.
Kwa hivyo yote yule hatapata chochote, na hiyo nyumba ile aliyokuwa nayo mojawapo nitakupatia wewe ukaishi. Tusikae katika nyumba moja, maanake unajua kuna maneno yako unayofanya Ya binafsi.
Kweli.
Kwa hivyo usitazame yote alikuwa naye.
Wajua ni nani? Poa sana. Ni nini?
Peter. Oh, Peter. Peter, umepona.
Maria, please, please, please. Usishike.
Babe, umepona.
Kaa pale. Utaki kukaa pale, mlango naona. Vile mlango umeingilia nao ndio huu. Sawa?
Umepona?
Ah. Maria, please.
Maria.
Have a seat or you go.
Kwani alipona huyu? Alipona nini?
Cruise.
Yes, brother.
Ulimleta lini hii ofisi yangu huyu? Ulimleta lini?
Unajua ilikuwa ni lazima tu ajue ofisi ya mpenzi wake. Nikadhani mimi niko na shemeji mzuri sana, na hata hivyo ni mzuri, lakini
Mna nini kwani? Kwani kunaendelea nini? Mbona
Kuko sawa, tunaona tuko sawa, kuko sawa kila mahali. Labda nikuulize, Tukusaidie nini tena sasa?
Ah, mimi shemeji nilikuwa nimekuja kusalimia. Nimekuja nilikuwa napita natoka hivyo nikaona niingie nimsalimie, alipata huyo. Sasa kwani ni vibaya? Hata ni vizuri vile nimeingia nimempata Peter yuko wapi? Aki Peter pole.
Najua ulichokifanya, ulichokifuata mahali hapa.
Nilikuwa nimepitia tu kukusalimia shemeji yangu.
Nao Maria,
Naam.
umefuata nini hapa? Umefuata nini hapa?
Nilikuwa nimekuja kukusalimia shemeji.
No. Sema ukweli, umefuata nini hapa? Kwanza mind me. Bro, let me just call the lawyer tumalize hii story.
Lawyer,
Sawa?
kunaendelea nini?
Hebu pigia wakili.
Umekuja wakati mwafaka.
Kuna nini?
Just wait. Hello. Ah, lawyer. Uko karibu ama umeenda? Uko area? Hebu njoo ofisini mara moja. Beba na ile document alafu. Niko hapo ofisini tu mimi tu. We njoo. Leo naona ndio siku mwafaka kabisa. Tumalize ile maneno ili kila mtu aishi kwa amani. Sawa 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 sawa. Haya.
Shemeji. Kuna nini?
Hakuna kitu. Sasa
Lawyer na ni wa nini tena?
lawyer, akifika utajua.
Eh.
Bibi wako ni nani? Maria, bibi wako ni nani?
Babe, naomba unisamehe.
Nikusamehe nini? Mimi nikusamehe kitambo. Nikusamehe kitambo.
Peter.
Please. Usijaribu kunisogelea hata kidogo. Sit down there. Just sit down. Just sit down.
Hapana, mimi napaswa kuomba msamaha.
Sit down.
Nisamehe.
Please, usishike.
Basi naomba unisamehe.
Sit down. Usimpigie magoti mimi. Simama.
Hapana, hapana, mimi siwezi kuinuka.
Just simama, simama. Close.
Siwezi kuinuka, naomba unisamehe
Maria.
Close.
mimi.
Maria.
Peter.
Maria.
Shemeji, mwambie Peter nisamehe, ni shetani tu.
Mwambie Peter akusamehe wewe, shetani mmoja wewe.
Shemeji, pia unaniita mimi shetani kweli?
Wewe ndio shetani mkubwa wa shetani wote. Unasahau wakati ule nilipokuita pale ukaniambia ni mzigo, sio?
Shemeji, naomba unisamehe. Nisamehe, naomba hapana, nisamehe, nisamehe shemeji. Tafadhali naomba unisamehe.
Kaa hapa tusubiri wewe. Kama ni msamaha utapata baadaye.
Kweli.
Haya. Just sit down.
Nikae hapa.
Simama. Oh, you are here.
Yes, sir. Yeah, I'm here. How are you?
I'm good. And you?
Ah, vipi Peter?
Safi sana.
Habari za leo?
Mimi nashukuru.
Legend, yeah.
Niko salama.
Madam. Habari yako? Yeah.
Hapa si.
Vipi? Ah, thank you so much. Mara siku nyingi.
Mimi nashukuru.
Yeah, naona simu yako. Sasa acha nikimbie nikusikize ndio niende ofisini.
Ni sawa.
Okay.
Hata hakuna mengi.
Okay.
Nadhani mdogo wangu ndo atakuelezea.
Vipi bana tuonane bwana?
Unajua sasa mambo ya kama yanaenda vizuri, watu kama nyinyi si sawa msumbuliwe.
Naam. Nikiwa nimeitwa, najua lazima kuna shida.
Ndio mgambo ikilia wa kuna jambo.
Lazima kabisa.
Ah, nakumbuka yale maneno nilikwambia wakati ule. Sasa naona leo ndio wakati mwafaka.
Okay.
Ah, kaka ndio huyu. Naona mhusika mkuu naye amejileta mwenyewe, nikaona nikupigie simu tumalize hii maneno.
Alright, itakuwa vizuri sana.
Yeah. Kwa hivyo naomba afahamu ukweli ili aishi akijua yeye ni nani na ataishije.
Okay. Ni vizuri, nakumbuka ukinieleza ile last time na ukasema wakati mtoka pamoja utanipigia simu nije.
Yeah.
So nimekuja na document zote.
Yeah.
Minute.
Kuja na documents zote hapa.
Sasa nimekumbuka kuna jambo mwingine pia tutakupatia dokumenti zake, tutafuatilia kesi yake nyingine.
Naam. Okay. Ni similar na hii.
Hii yake ni nzito kidogo.
Okay.
Hii yake ni nzito.
Sawa, na sawa.
Yeah, hata si lazima, sitachukua saa hii.
Okay.
Kitu nilikuwa nataka tu kumjulisha Maria.
Naam. Aha.
Naona? Ya, kuna mabadiliko kulingana naye vile alikuwa yajua.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo mbele ya wakili Maria, naomba unisikilize.
Oh yes.
Mbele ya wakili. Nakumbuka nikwambia kuna nyumba mbili ni zako. Unaelewa? Gari mbili nilikuwa nimekupa, nikwambia ni zako. Naelewa. Lakini kuanzia leo Maria hauna chochote.
Hey, just sit down.
Tulia.
Kaa chini.
Tulia Maria.
Hapana shemeji, mimi siwezi kuketi. Mimi siwezi kuketi.
Kaa chini hapo.
Ukiwa huwezi keti basi mlango uko wazi.
Hapana.
You just go.
Give her time. Give her time. Acha asikize.
Yeah, lakini nisikize.
Nimemkosea sana Peter. Nimemkosea sana, naomba nisamehe.
Tunarekebisha. Just sit down. Yeah. Peter ni wako. Sawa?
Just give her time, asikize. Then mtatengeza mambo, mtaelewana.
Kwa hivyo Maria, kuanzia leo na kuanzia saa hii, ile nyumba unayoishi tatoka, zile gari nilizokununulia KDA na KDJ, hizo zote si zako.
Hapana Peter.
Kwa hivyo tafadhali wakili asije akakwambia oh, Peter aliandikia hivi, Peter aliandikia hivi, ama tuliandikishana hivi. Hakuna, nikosa ukapigiwa simu ukaja hapa ili ujue sina biashara yoyote katika mimi na Maria.
Sawa, sasa tulie, tulie, tulia tu.
Keti, usinifuate.
Hii mambo mtatengeza kusuluhisha mtapo.
No, no, no. Hapa kuna langu tena.
Lakini ninataka tu ni confirm Peter. Kwa hivyo ile gari KDA 674J, ile V8 na ile KDJ 854K
Yes. Yes.
ni ile ambayo imeandikwa kwa majina ya Peter ambayo alikuwa akitumia.
Yeah.
Sasa hii hatumii tena.
Hatumii kuanzia sasa hivi.
Sawa. Kwa hivyo nitarekebisha. Alafu zile nyumba mbili, kuna ile ya Kizingo na ile nyingine ya Majengo, hizo zote mbili uwezo kwa majina yako bado, lakini mwanzo umeniambia ni ana manage.
Ndio. Zote mbili. Kabisa. Sijagi management ndio imegeuka.
Kwa hivyo management imegeuka.
Imechange.
Okay.
Ile moja ya Kizingo nimempatia brother yangu kuanzia saa hii.
Naam. Yeye atakuwa anaangalia.
Yeye utatoka naangalia.
Naam.
Unaona?
Ile ya Majengo, ile gari KDJ itabaki na dola.
Na ile KDJ gari hata dhibiti huyu.
Okay. Ah, sawa.
Na naelewa?
Maana yake ni hizo vitu vinne alikuwa na manage huyu, hizo gari mbili na zile nyumba mbili.
Si zake tena. Tutakuja rekebisha vizuri ofisini.
Utakuja ofisini draft vizuri ndio tuweke kwa file please.
So nimetaka tu ujue. Yeah. Sawa kabisa. Kwa hivyo mimi nashukuru.
Okay.
Sina biashara tena na Maria na kuanzia sasa hivi.
Shughulikieni, shughulikieni sana. Shughulikieni. No, naweza create kesi nyingine kubwa hapa.
Cruise.
Cruise, shughulikie huyu. Naweza leta shida nyingine hapa.
Cruise, please, Cruise. Wewe umeishi na huyu na umemkaribisha wewe hapa ndani, mimi sina biashara naye tena.
Shughulikieni, unajua mnarizika.
Lakini unajua alikuwa mpenzi wako.
Nimekwambia sina biashara naye tena. Mpenzi wangu nini? Chukua mpeleke hospitali, atafanyaje, atafanyaje?
Shughulikieni, shughulikieni.
Maria, Maria,
Nyumbani.
Let's do something.
Maria, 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 Maria.
No. Shughulikieni, shughulikieni.
Shughulikia tafadhali.
Sawa, watu walitia shida tena.
Ita
Hebu ita.
ambulance.